بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba zake kiram na Waislamu wote waliojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ahbaba Rasulil Karim, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, wassam'a wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Watukufu Waislamu, acha tufungue mazungumzo yetu ya leo na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo nabii kafungua mazungumzo yake kwa kiapo. Na asili ya kiapo, ndugu zangu Waislamu, ni kutilia mkazo kile ambacho unataka kuzungumza. Akasema sallallahu alayhi wasallam, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawm akthara min 70 marra. Sallallahu alayka ya Rasulullah, ya sayyidi, ya Abal Qasim. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi mtume huwa namuomba Allah istighfar, nafanya istighfar kwa Allah na natubia kwake Allah kwa siku zaidi ya mara 70. Rasul sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii ya watukufu wa Islamu akawa ametukusanyia maneno mawili ambayo nitapenda leo tutembelee neno limoja pekee. Hakika mimi, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la astaghfirullah, huwa nafanya istighfar kwa Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwake. Kuna tofauti ndugu zangu Waislamu baina ya haya maneno mawili, istighfar na atauba. Wanazuoni wetu wakatuambia kwamba Istighfar inafasiriwa kwa maneno mawili pekee. As-satru fi dunya, ni sitara Allah anakupa hapa duniani, na jambo la pili kutokukuadhibu siku ya Kiyama. Istighfar, maneno mawili, sitara ambayo Allah anakustiri hapa duniani, na la pili kutokukuadhibu siku ya Kiyama. Hiyo ni istighfar. Ama tauba, wanazuoni wetu wakatukusanyia nyakati tatu ambazo neno tauba inatumika. Neno la kwanza ama nyakati hizo tatu, wakati wa hivi sasa na wakati uliopita na wakati ujao. Tauba inatumika katika hizo nafasi tatu. Wakati wa hivi sasa, al-iqla'u 'anil ma'siyah, ni mtu kujitoa katika dhambi aliyokuwa akiifanya. Na hapa pana tafsiri mbili. Kujitoa katika dhambi mtu alikuwa akiifanya, kwa maana kama ni kibaya mtu alikuwa anafanya anaacha wakati huyo huyo, na kama ni kizuri alikuwa hafanyi anakifanya. Mathalan, alikuwa ni mzinifu, hicho ni kibaya, anaacha. Alikuwa hasali, hicho ni kizuri, anaanza kusali. Al-iqla'u anil ma'siyah, kujitoa katika maasi ya uzinifu na kujitoa katika maasi ya utariku swala. Yani wakati wa hivi sasa neno tauba linakwambia ya kwamba Muislamu, ondoka katika hiyo dhambi ambayo umo ndani yake, acha Muislamu, na hayo ni kwa faida yake. Jambo la pili, wakati uliopita, annadamu ala ma fat, ni mtu kujutia yale yaliyopita. Nasikia hapo mwanzo tumeanza kwenye present, alafu tumeingia kwenye passé. Astaghfirullah, lugha yenu huko kidogo ni habari zingine, sisi tumeenda na Kifaransa huko. Wakati wa hivi sasa na wakati uliopita, mtu anajutia yale aliyofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake, ndugu zangu Waislamu, akatuwekea kivutio cha kuvuta hata yale yaliyopita. Ushafanya, ushaangukia ndani yake, tauba inakwambia jutia. Annadamu ala ma fat, mtu kujutia yale yaliyopita, kisha wakati ujao kwenye fitir, wakati ujao inakuja neno lingine la tatu, al-azmu ala adami al-audati ila al-ma'siyah, ni mtu kuchukua maazimio ya kwamba hatorudi tena katika maasi. Mambo matatu ndugu zangu yanafasiri neno tauba: kuacha maasi ambayo uko ndani yake, na hilo ni fauran, usilipi muda ndugu zangu Waislamu, usilipi wakati kwamba nitatubia, nitaacha. Unaweka taswifu wakati ujao, kwa kuwa ndugu zangu hatujui lini tutaondoka katika ardhi hii. Vipi Muislamu ujipe muda? Kwa nini Muislamu ujipe muda ati bado nitatubia? Acha, lakini hawajuti. Shaliacha, mimi kule bana msinaambii, mimi kule bana siko tena, mimi nishagaacha, lakini hajajuta ndani ya nafsi. Bali kuna wengine anayapaka rangi, anayarenuvele, anayafanya kuwa mapya maasi, anayapaka rangi, anayafanya kuwa meupe, hali ya kuwa muda mrefu ushapita, lakini yeye anayarudia na kuyafanya kuwa mapya. Nakumbuka siku moja nimekutana na mzee wangu nyumbani, barabarani, akanisimamisha, tukawa tunaongea, lakini neno likamtoka mzee wangu, wallahi likanipiga ndani ya nafsi. Ananiambia, kwani nyinyi mna raha? Uliza sisi wakati wa ujana wetu ndio tulikula raha. Na kwa nini alisema hivyo? Alipita mwanamama Kizee anatembelea kwa miguu mitatu, kesha kuwa mzee anatembea kwa fimbo. Yule mzee tulikuwa naongea naye akamtazama, akaniambia, Sheikh, unamuona yule mama yule? Mujana wake ule alikuwa ni moto, mimi ndo nilivuma naye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani dhambi aliyoifanya hajaijutia, bali anaipaka mafuta, bali anaonyesha ni fahari na kuonyesha kwamba sisi wakati wetu hakuna tulichokifanya. Annadamatu tauba, kujutia katika dhambi mtu aliyoifanya ni dalili ya kwamba mtu kweli ameamua kurejea kwa muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, al-azm ala adami al-audati ila al-masiya, yani mtu kuamua sasa kuchukua uamuzi ya kwamba tena hatorudi tena katika maasi aliyomkosea Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu Waislamu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja hapa anajijua, hakuna haja ya kutaja haya na yale, wewe mwenyewe unajua nafsi yako. Kwa nini usirejee kwa muumba wako? Hayo ni ile tafsiri ya maneno yetu mawili yaliyokuja katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, mtume anaapa na apa kwa jina lake Allah, inni la astaghfirullah, hakika mimi ninafanya istighfar kwa Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwake, fil yaumi, kwa siku, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Huyo ni Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye ametakaswa na Allah, kiumbe ambaye ni mpenzi wa Allah, yuko mbali na maasi, lakini pamoja na hivyo anayafanya yote mawili, istighfar na tauba, kwa siku zaidi ya mara 70. Riwayati zingine zikaashiria mara 100. Kwa nini nimependa kuanza na hii hadithi, ndugu zangu Waislamu? Nitagusa tu kwa muda mchache, mchache kabisa, kutokana na muda kisi ulivyo. Tuzungumzie hili neno al-istighfar. Istighfar, ndugu zangu, ni neno lepesi, lina urahisi, na hata leo wengine wamelichukua kama vile ni pose moja, ni posteri. Mtu anatembea barabarani, unaweza kuwa uko na sibha ile tunaita tasbih, uko nayo barabarani, unakwenda tu unapiga astaghfirullah, bwana, ndio tutakutana kule bwana, astaghfirullah bwana. Yani ni kitu ambacho kinatoka ulimini, lakini hakitoki ndani ya nafsi. Lakini laiti Muislamu angelijua uzito wa hili neno, tusingelifanyia mchezo. Tumesema linafasiriwa kwa maneno mawili. Tafsiri ya kwanza neno istighfar, asatru. Asatru fi dunya, ni sitara ya Allah hapa duniani. Neno istighfar maana yake Allah na kuomba unistiri hapa duniani, na tafsiri ya pili usiniadhibu kwa akhera. Tuchukue tu hili limoja tu la sitara hapa duniani, ambayo ni kisomo kirefu, lakini muda hautaturuhusu. Watukufu wa Islamu, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani maneno yake matukufu. Utazisoma aya mbili zenye kufanana, lakini mwisho utashangaa. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Hiyo ni aya ya kwanza. Sikiliza ya pili, inakuja vile vile, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini sikiliza terminezo mwisho, inna Allaha laghafurur rahim. Allah anatuambia wa in ta'uddu Ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kukaa chini muhesabu neema za Allah alizokupeni hamwezi mkaweza. Ni neema nyingi ndugu zangu Waislamu ambazo Allah ametukirimu. Allahu akbar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuhesabu neema ambazo Allah amekupeni hamwezi mkapatia. Kwa nini? Ndio napenda hapa mwisho wa aya mbili. Aya ya kwanza Allah akamalizia anasema innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mwingi wa dhulma, ni mdhulumati wa hali ya juu, kafar, na mwenye kumkufuru Allah kupita kiasi. Wakasema watu wa lugha ambayo imetumika hapa ni sighatul mubalagha, tunaita si Wafaransa ni superiority. Allah akusema la dhalim, akasema la dhalum, yani mdhulumati ule wa kupita kiasi. Na akusema ni kafir, kafar bitashdid, yani anamkufuru Allah kupita kiasi. La dhalum na dhulma imegawanyika sehemu tatu. Kuna dhulma mwanadamu anamdhulumu mwenzake kwa kumtusi au kufanya kuchukua kitu chake, hiyo ni dhulma ya kwanza. Kuna dhulma ya pili, mwanadamu anayedhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi. Wallahi unakuwa unaidhulumu nafsi yako, umeidhulumu, umeifanyia dhulma roho yako kwa kumwasi Allah. Na dhulma ya tatu ni shirku, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Umekuwa unamdhulumu yule aliyekuumba. Subhanallah, kumdhulumu Allah. Ndiye Allah akasema innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni mdhulumaji wa kupita kiasi na ni kafara, ni mwingi wa kumkufuru Allah kupita kiasi. Lakini aya ya pili Allah kaanza vile vile, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitakuhesabu neema za Allah hamwezi mkapatia. Afu mwisho akasema inna Allaha la ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Allahu akbar! Tazama hizi qualifications zimekuja hapa Muislamu. Anapomzungumza mwanadamu la dhalumun kafar, anapojizungumza mwenyewe Allah la ghafurur rahim. Asatru, ndugu zangu, min ajali ni'am, ni neema katika neema kubwa katika neema za Allah tabaraka wa taala. Sitara, sitara ndugu zangu ni katika neema kubwa ambazo Allah ametupa hapa duniani. Na neema hiyo ya kwanza ya kutustiri kwanza hapa duniani, wallahi lau kashafaha, laiti Allah hiyo neema ya sitara ya kutustiri hapa duniani, kama Allah akiitoa hapa msikitini, hutuba haitaendelea, hutuba Waislamu haiendelei. Mimi mwenye niko mbele yenu, Allah namuomba nisamehe, na nyinyi wenye kunisikiliza Allah akusameheni. Hakuna atakayemsema mwenzake. Wala ma yanzuru ahaduna ila ahadi, hawezi mtu kumtazama mwingine. Allah akiondoa sitara. Kuna maneno Ibn al-Qayyim Al-Jawziyyi rahimahullah, Ibn al-Jawziyyi rahimahullah aliyesema maneno mazuri sana, akawaambia watu, jamani, mkimwona mtu mkamstaajabia, falisitrillah, mkimstaajabia mtu falisatrillah, ni kwa kutokana na sitara ya Allah ambayo Allah kamstiri, Allah kamstiri kwa yale ambayo macho yenu hayawezi kuona. Ya salam. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, mkiona mtu mnamstaajabia, mnaona ni mzuri, ni yuko aje, fabima nashara Allah, ni kwa yale ni Allah ametangaza. Unaona uzuri wa mtu, bwana fulani ni mzuri, fulani iko hivi, fulani iko ni mzuri, ni neema ambayo Allah ameiweka wazi.
Na Allah akiondoa sitara yake ili mumuone kwa yale ambayo mlikuwa hamna uwezo wa kuyaona, hakuna mwatabaki na mwenzake, hakuna atakayebaki. Yani Allah ondoe sitara hapa ya kila ambayo mmoja wetu aliyafanya katika huu mwezi huyu, kuanzia tarehe 1 mpaka hii tarehe ya leo, habaki mtu msikitini. Aonyeshe ile nafasi ulikuwa umesimama uko na mwanamke, mikono yako inazunguka katika mwili wa mwanamke ambaye sio halali yako, na mwanamke na yeye ameridhia, akiwa hapa msikitini habaki, na wewe ukiwa hapa msikitini haubaki, utakimbia. Lakini Allah amestiri, ndugu zangu Waislamu. Allah ma ahlamak ma arhamak, ulioje upole wako Allah, ulioje huruma wako ya arhamar rahimin. Allah usituondolee sitara duniani wala akhera, tustiri ya arhamar rahimin. Ndugu zangu Waislamu, sitara ni neema katika neema za hali ya juu, neematun jasimatun, neema ya hali ya juu ambayo Allah ametupa. Unatembea usiku, umefanya maajabu, umefanya mambo makubwa. Mtu anaweza kumshika binadamu wenzake, anamnyonga, anapiga kisu, lakini unaingia msikitini huko vizuri tu, pesa yake unayo mfukoni. Allah anapitisha stara yake, hakuna anayekujua. Hajashindwa kukuaibisha Allah, hajashindwa kukuweka hadharani. Lakini ndugu zangu, ila mata, ila mata ya akhi muslim, mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Kuna wenzetu ni binadamu, nakutana nao siku moja, nilikuwa nataka kuwa nanitembeza tembeza katika mji wenu, jazakallahu khaira wa jazakumullahu khaira. Kwa mbali natazama kwenye dirisha hivi, kwenye kioo namuona anapita pale, akili kichwani hana. Yaani yeye kubaki uchi, wewe ukimtazama ukashangaa na yeye anakushangaa wewe. Maana hakuelewi wewe mwenyewe unamuona iko uchi unashangaa, yeye ndo anakushangaa wewe mwenyewe umevaa. Allah, sitara ya Allah anaondoa chombo muhimu cha akili, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha kila kitu chenye kinaweza kugusa akili, bangi, droge, sijui nini, vyote vya kugusa akili, pombe, Allah akaviharamisha. Kwa nini? Heshima yako inapatikana hapo. Ukiingia hapo sitara yako itaondoka. Allah akaviharamisha, ubaki sawa sawa, ndugu yangu. Namuona mtu anapita pale uchi, maskini, barabara anatembea. Kuna wenyewe wanamjua huyu uchi, kuna wenyewe ni ndugu zao, kuna wenyewe ni mtoto wao, kuna wengine labda alikuwa ni mke wake au ni mume wake, anamjua, anapita uchi barabarani. Satrullah, sitara ya Allah fi dunia. Ila mata ya akhi Islam, mpaka lini ndugu yangu utaendelea kukosea Allah? Kwa nini usimshukuru Allah kwa hiyo neema ya kukustiri? Kwa nini usimshukuru Allah kwa hiyo neema? Dada yetu mmoja kule nyumbani kapitiliza katika maasi, amenasihiwa hakubali, watu wamemzindua, amekataa. Na ukimwelekea kumwelekeza anakujibu maneno mazito. Kwani wewe ndio umekuwa polisi wa Mwenyezi Mungu? Wewe ndio umekuwa askari wa Allah? Maneno ya kebehi, maneno ya kashfa, Allah anamwacha. Lakini ilivyofika siku ya masiku, Allah tabaraka wa taala akaondoa sitara yake. Dada amekwenda huko, amependana na kijana, wanafanya ufidhuli, wameweka pale, wako na jirikodi pale, Ufidhuli wote wanaofanya unarekodiwa. Sasa baada ya siku pametokea matatizo baina yake yeye na yule kijana ambaye alikuwa anafanya naye ufidhuli. Kijana ni fidhuli, hana tena huzuni ndani ya macho, kachukua ile video kaitupa mitandao, tupa mitandao. Ile tokeo lilitokea mamlaka Arabia Saudia, hapana ile ya nyumbani, mamlaka ilitokea tokeo mfano wa hili. Picha ilipofika mfamilia ya ule mtoto, baba alikufa papo hapo. Anasikia mtoto anamwambia habari ya binti yako, una habari, picha yake ni hivi na hivi. Ah, sio kweli, ah, sio kweli. Video ingaliki inaanza, anaona tu picha mwanaye, alishindwa kuvumilia, alianguka chini. Kwani wewe unayoyafanya Allah hawezi akaondoa hiyo sitara, ukaumbuka katika hii dunia, ukaamua kuhama mji, lakini utakimbilia wapi dunia ya leo? Kila kwenye utakwenda video ziko nyuma yako. Katika nchi ya Guinea kama sio Gabon, Guinea kama sikusahau, jamaa mmoja alifanya ufidhuli na zaidi ya wanawake 200 na wote anarekodi. Halafu yeye alikuwa amepewa cheo cha nafasi ya kutoa kazi, na mnajua watu wengi leo wana uoga wa maisha. Watu wengi leo wana uoga wa maisha. Watu wengi leo wako na uoga wa maisha, nitaishi aje bwana, itakuwaje? Kwa hivyo anajiachia afanye lolote lile, falmuradi eti apate maisha. La wallah. Kwa hivyo alikuwa anaenda wake, watu wakubwa, watu wanani, wanapitia kwake, anawapa sharti ili niwapeni kazi, nikupe nafasi iliyokuwa nzuri, nikubalie. Wakafanya ufidhuli na wanawake zaidi ya 200. Zaidi ya 200. Allah anaiweka sitara yake wallahi. Msemaji akasema huku akimsifu Allah, anasema khairuhu ilaina nazilun wa sharruna ilayhi sa'idun. Mazuri yake Allah, mazuri ya Allah usiku na mchana yanatuteremkia, na sisi majibu yetu ya maasi ndio tunapandisha. Kila ikipelekwa ripoti yako kwa Allah, ripoti mbovu, ndugu yangu Muislamu, ila mata takwenda hivyo mpaka lini? Kheri zake zinateremka na wewe unapandisha shari kila siku. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? Yatahababu ilaihim binni'am. Msemaji anasema Allah kama kwamba anajipendekeza kwa waja kwa kuwapa neema kila namna. Wayatabghaduna ilaihi bilmaasi, lakini wao majibu yao kwa neema zenye Allah anawapa wanapandisha maasi tu, wanapandisha maasi. Ndugu zangu Waislamu, iko haja, iko haja Muislamu, iko haja kukaa chini kuifanyia nafsi yako control, kuifanyia nafsi yako control. Na umsikie haya Allah. Allah katika majina yake ni Asitir. Sikiliza vizuri, katika majina min asma'illahi alhusna, katika majina yake mazuri ya Allah Asitir, mwingi wa kuwastiri waja wake. Wallahi, mwingi wa kuwastiri waja wake. Ananistiri mimi, amekustiri na wewe, lakini akiamua sasa aondoe sitara, utaiona dunia chungu. Dada yetu kule nyumbani alihama mji, alikuwa anajifanya yeye ni katika wale kina dada bingwa mjini, picha ikazagaa sehemu zote, anapita fasi, watu wanamtolea salamu ile ya kebei ya kinyumbani ile. Samani kidogo, kuna kapicha kidogo nataka nikuonyesha, kuja kutizama hivi, haamini. Wanamuuliza huyu ni nani? Mimi simjui vizuri. Tazama vizuri, naona picha inafanana mimi, ni wewe, inafanana wewe, ni wewe. Alihama mji mpaka hivi tunazungumza, Allah niongoze na muongoze, na baki anavaa niqab, anaficha uso. Amwombea aweke ikhlasi tu, asivae kwa kuogopa aibu, avae kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jo Allah akiamua aondoe sitara yake, utaaibika tu. Asitiri ni mwingi wa kuwastiri waja wake. Imekuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha hayyun sitir, kwamba Allah ni mwingi wa haya. Msikilize Muumba wako, msikilize Muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Hayyun, huwa anasikia haya, ni mwenye haya sana. Sitirun, na ni mwenye kuwastiri waja wake, mwenye kupenda kuwastiri sana waja wake. Yastahi, huwa anasikia haya Allah anapomwona mja wake, yamuddu yadaihi, anainua mikono kumwomba Allah, na shida Allah, Allah na matatizo Allah. Acha kwenda kwenye elimu, acha acha kwenda kwa wafumu, acha hizo njia Muislamu, acha hayo mambo. Unayemuweza, hakuna impossible kwake, hamna hicho kitu. Yajalu mustahila mumkina, yasiyowezekana kwake, yasiyowezekana kwako, kwake hakuna jambo lisilowezekana. Idha arada amran, anapotaka jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, uliambia tu jambo kuwa na inakuwa. Rejea, rejea, rejea kwa Allah, mwelekee Allah, mkimbilie Allah, usendi kwingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yake tukufu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun sittir, hakika Allah ni mwingi wa haya na ni mwingi wa kuwastiri waja wake. Wa Allah anasikia haya anapomuona mja wake ameinua mikono kumwomba. Allah anasikia haya kuona ataiteremsha bila kumjibu. Usivunjiki moyo, umeomba haujajibiwa, endelea, endelea ndugu yangu Muislamu. Wakati mwingine Allah anataka isikie sauti yako mara kwa mara, labda una muda mrefu wewe haumuombi Allah. Maana watu wengi kuinua mikono, maana kwake labda ni aibu kumuomba Allah, inakuwa tuko wazito sana mpaka maji yakufike shingoni. Sasa Allah hiyo sauti ana hamu nayo mara kwa mara, umeikaa sehemu yako, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi, e Mola wangu. Allah husikia haya kuiona mikono umeinua mara kwa mara, kisha uiteremshe hali ya kuwa hajakujibu. Kisha Mtume akasema ni sitiri na ni mwingi wa kuwastiri waja wake. Tamalizia, tuna tukio limetokea katika nchi jirani, nchi kule kwetu, nchi ya Uganda. Mwanamke na mwanaume wamejifungania ndani, wako katika tendo la zinaa. Ni kawaida yao, ni maisha yao, na wamejifanya kwamba ni wataalamu, wamejifanya kwamba ni wahenga, wana mikakati ya kufanya kujipanga watu wasione. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minan, sio kwamba ameshinda. Wa umli lahum inna kaidi matin, Wa binadamu nawapa muda, lakini vitimbi vyangu ni madhubuti. Siku akiamua akushike utamjua. Ilifika siku sasa Allah ya akaondoa sitara, wamo ndani ya nyumba katika tendo lao la uzinifu bila kufungua milango, mwanaume na mwanamke wakabaki wamebanana hivi. Nimeona hayo mimi binafsi kwenye mavideo, wamebaki wanabanana, mme hatoki, mke hatoki, unawaza kuna gundi hapa katikati imewabana. Naam, wamekaa kimya, lakini mpaka lini? Mwanamke anaanza kilio, mwanaume anaanza kilio, mwisho mme wa yule mke anatoka kazini jioni, maskini hana wasiwasi, anakuta mlango umefungwa, bisha hodi, bisha hodi, anasikia ndani kilio, e bana, nifungulieni, wanashindwa, wataamkaje, watatembeaje? Wako uchi wa nyama. Allah ameondoa sitara. Allah, tunakuomba utuhurumie ya arhamar rahim, usitufedheheshi duniani wala akhera ya rabbal alamin, usituondolee sitara yako ya arhamar rahimin. Allah kaondoa sitara, ilibidi polisi ndio ikaacha mlango kabomolewa, kamera za nchi ndio ziko pale wamekamatana, dunia nzima inaelewa hicho kitu. Kwani Allah ameshindwa kukufanyia hilo jambo? Allah tunakuomba tuhurumie. Sina budi ndugu zangu Waislamu kupeleka sala na salamu kwa kiongozi wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah ilivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.